Nilikutana na grupu la vijana kunifanyia ukatili na nikabeba mimba, na sasa nimepata nafasi tena ya kurudi shuleni.
Licha ya kubeba mazito moyoni, lakini walau anasema ndoto iliyoponyoka sasa anaweza kuibeba kwa mikono yake mwenyewe.
Wakati mwingine nilikuwa naona aibu pia, lakini wanajamii pia wanakutanisha, wanakutia moyo, na walimu pia tunawashukuru kwa sababu wanazidi kutupatia hamasa ya kusoma.
Sauti na tamko lake liliibua hisia mseto kwa wakazi wa Tanzania. Wapo waliopokea kama sauti ya ukombozi na wapo waliopokea kwa kulibagaza na kuona kama litazidisha vitendo hivyo nchini Tanzania.
Tumeamua watoto wote ambao wameacha shule kwa sababu mbalimbali, utoro, sababu za kisheria kwamba ukipata mimba huruhusiwi kwenda kuendelea na masomo, lakini baada ya kukaa nje wamejutia, tunawapa nafasi nyingine kurudi na kufanya mitihani.
Mpango wa kuwarejesha wasichana waliopata ujauzito wakiwa shuleni ni jitihada za serikali ya Tanzania kurekebisha ukosefu wa usawa katika elimu na kulinda haki za watoto wa kike.
Kwa hiyo sisi katika mkoa wa Mwanza wanafunzi wa namna hiyo katika kipindi cha mwaka 2022 mpaka leo tumesharudisha wanafunzi shuleni 981.
Baada ya miaka mingi ya sera iliyowazuia wanafunzi wajawazito kurejea shuleni, serikali ilibadili mwelekeo wake mwaka 2021. Hii ilikuwa ni hatua muhimu katika kuhakikisha kuwa watoto wote wanapata haki ya elimu bila ubaguzi.
Msichana anapopata ujauzito sio kwamba ametaka, lakini pia kuna changamoto zingine zinatokea. Wasichana labda wanawezekana wakawa wamebakwa, wengine wameshawishiwa.
Msikilizaji wa RFI Kiswahili, karibu katika makala Afrika Mashariki. Leo tunatuama nchini Tanzania kuangaza na kumulika namna utekelezaji wa mpango wa serikali ya Tanzania kuwarejesha shuleni wanafunzi wa kike waliokatisha masomo kutokana na kupata ujauzito wakiwa masomoni. Mwandalizi na msimulizi wako naitwa Martin Nyoni, nasema karibu tuwe sote hadi tamati kwa siku ya leo. Mwaka 2021 serikali ya Tanzania iliondoa rasmi marufuku ya muda mrefu iliwazuia wasichana waliopata ujauzito kuendelea na masomo. Kupitia waraka wa elimu namba 2 ya mwaka 2021, serikali iliruhusu wanafunzi kurejea shuleni ndani ya kipindi cha hadi ya miaka miwili baada ya kujifungua.
Lengo la maamuzi haya ni kutoa fursa pana kwa watoto wa Kitanzania kuweza kuendelea na elimu.
Sauti hii ya Rais Samia Suluhu Hassan ikaleta matumaini na mwanzo mpya katika maisha ya wanafunzi wa kike waliokatisha masomo yao kutokana na kupata ujauzito wakiwa masomoni.
Kwa majina naitwa Janet Elisha Ezekieli, ni mmoja kati ya watoto wanaofadhiliwa na mradi wa SEQUIP ili kuendeleza na masomo yao katika mzunguko wa masomo. Kwa mimi binafsi nilikatisha masomo nikiwa kidato cha pili ambapo nilibeba mimba nilikutana na grupu la vijana kunifanyia ukatili ilikuwa 2023 na nikabeba mimba, na sasa nimepata nafasi tena ya kurudi shuleni. Nipo kidato cha tatu naendelea kupambana na masomo yangu.
Mwanzoni anasema haikuwa rahisi kwa yeye kurejea tena masomoni, lakini kwa ushiriki wa jamii inayomzunguka ikampa nguvu na mwanga mpya.
Pia nilipopata changamoto hiyo nilikutana na baadhi ya watu wananishauri na wananipa msisitizo na kuniambia kurejea shuleni, na wakati mwingine nilikuwa naona aibu pia, lakini wanajamii pia wanakutanisha, wanakutia moyo, na walimu pia tunawashukuru kwa sababu wanazidi kutupatia hamasa ya kusoma.
Idadi ya wanafunzi waliorejea masomoni mara baada ya kuanza kwa mpango huu inaonyesha mafanikio ya moja kwa moja ya sera ya kurejesha wanafunzi waliopata ujauzito.
Kwa majina naitwa Elizabeth Peter Katiti. Mimi binafsi nilikuwa na changamoto ya kubeba mimba katika umri mdogo. Kwa hiyo nilitoka shuleni, ila sasa nashukuru nimerudishwa shuleni, ninaendelea na masomo yangu ili niweze kutimiza ndoto zangu.
Msikilizaji wa RFI Kiswahili, takwimu zinaonyesha kuwa hadi kufikia Desemba 2024 nchini Tanzania zaidi ya watoto wa kike 22,000 waliweza kurudi shuleni kupitia mpango huo. Uchanganuzi wa takwimu hizo zinaonyesha kuwa mwaka 2021 ni wanafunzi 15,003 walioruhusiwa kurudi. Mwaka 2022 idadi ilipungua hadi 3,333. Mwaka 2023 idadi ilionyesha kuwa ni 3,616. Mwaka 2024 ni wanafunzi 3,290 Na mwaka 2025 kumekuwa na wanafunzi 4764 waliorejea. Mkoa wa Mwanza uliopo kaskazini magharibi mwa Tanzania haujawa nyuma katika kutekeleza mpango huo. Na gonga hodi katika ofisi ya afisa elimu katika mkoa wa Mwanza ndugu Martin Akulinda Nkwabi. Awali namuuliza juu ya utekelezaji wa mpango huu.
Mpango wenyewe huu kusema kweli hauwahusu wasichana walio wamepata ujauzito alafu wakakatiza masomo. Mpango wenyewe unahusu wanafunzi wote wa kike na wa kiume ambao kwa sababu zisizo za kijinai waliachishwa masomo au waliacha shule. Kwa hiyo mwanafunzi kwa mfano mtoro tu ambaye amekaa ni mtoro, awe wa kike au wa kiume, ni mtoro, akafukuzwa kwa utoro, kwa sababu sheria yetu inasema mwanafunzi akikaa nje ya shule kwa siku 90 anatakiwa kupelekwa kwenye kamati ya shule kama ni wa shule ya msingi au kwenye bodi ya shule kama ni wa sekondari, alafu anafukuzwa. Sasa ile sheria, ule waraka unamruhusu huyo mwanafunzi katika kipindi cha miaka 2 kuomba kurudi. Kwa hiyo sio tu mimba, kama mwanafunzi kwa sababu yote alipata mimba, alikuwa mtoro kwa sababu zake tu, akafukuzwa katika kipindi cha miaka 2.
Katika hatua nyingine, ndugu Nkwabi anasema takwimu za utekelezaji wa zoezi hili limefanikiwa kwa kiwango gani katika mkoa wa Mwanza.
Kwa hiyo sisi katika mkoa wa Mwanza wanafunzi wa namna hiyo katika kipindi cha mwaka 2022 mpaka leo tumesharudisha wanafunzi shuleni 981 au. Lakini sasa kuna wale ambao walikuwa na ujauzito wakawa wamesimamishwa masomo, wakawa wamefukuzwa na sasa wakaomba kurudi. Tuna vituo hapa, tuna kituo hapa Nyamagana, alafu tuna kituo kiko Ukerewe, alafu tuna kituo kiko Ilemela. Hivi vituo vyote kwa pamoja vina wanafunzi 478 nadhani ambao wapo wanaendelea na masomo, na kuna ambao wameshafanya na mitihani, kuna ambao wamefanya mitihani mwaka jana, kuna wamefanya mitihani mwaka juzi, na baadhi yao wamefaulu vizuri wakaendelea na masomo yao.
Kwenye mwongozo wa Februari 2022 kuna masharti yanayozuia kwa muda mrefu kuweza kurudi shuleni, yaani hadi katika kipindi cha miaka 2. Swala hili halijaachwa mikononi mwa serikali peke yake. Asasi za kiraia hazijawa nyuma katika kufanikisha mpango huu. Bibi Anita Adoto Samson ni mkurugenzi wa taasisi ya Hope for Youth Development yenye maskani yake katika mkoa wa Mwanza nchini Tanzania.
So kwa kurudisha vijana shuleni, tunaona kwamba sheria kwa wakati huo sasa imetafsiriwa vizuri kuona kwamba mtoto anastahili kuwa mahali sahihi ambapo ni shuleni kwa wakati huo.
Mkoa wa Mwanza una vituo vitatu vinavyowapokea wanafunzi wanaotaka kurudi katika mfumo maalumu wa kuendelea na masomo yao, na vituo hivyo vipo katika maeneo ya Nyamagana, Ilemela na Ukerewe.
Kwa majina naitwa Madam Pendo Jonas Mwamilima, ni mwalimu mlezi wa wanafunzi ambao wako chini ya mradi wa SEQUIP. Kituo cha Buswelu, yani shule ya sekondari Buswelu ni miongoni mwa shule ya Ilemela ambayo inanufaika na mradi huu toka mwaka 2022 ndo ulipoanza kwa ajili ya kurejesha wanafunzi walioishia njiani. Wanaishia njiani kwa kupata mimba au kwa sababu ya magonjwa au kwa kukosa sehemu ya kuishi, ndio hao wanafunzi ambao walikuwa wanarejeshwa.
Kwa sasa mpango huu umeelezwa zaidi kwa mtazamo wa idadi na sera, lakini maisha halisi ya wasichana hawa baada ya kurudi shule bado yanahitaji kulindwa na wanajamii wote. Afisa elimu mkoa wa Mwanza ndugu Nkwabi anasema jamii inafaa kuyalinda kwa wivu mkubwa maisha ya watoto wa kike waliopo shuleni.
Jamii nzima ione kama jambo hili la watu kuvua watoto wa samaki badala ya samaki litamaliza samaki ziwani. Yaani hiyo kila mtu aichukue kwamba huu utaratibu wa wavuvi kuvua watoto wa samaki badala ya samaki mkubwa yule utamaliza samaki ziwani. Utaratibu huu wa kuharibu maisha ya watoto wa kike wakiwa wadogo utaharibu jumla jamii yetu, kwa sababu wote watapata mimba, wote watakuwa tegemezi, hawataweza kujiendeleza kitaaluma, wataishia kufanya kazi ndogo ndogo. Basi tumekuwa na mfumo dume.
Msikilizaji wa RFI Kiswahili, na kufika hapo naweka nukta katika makala haya ya Afrika Mashariki. Hii leo tumetuama nchini Tanzania kuangaza na kumulika namna utekelezaji wa mpango wa serikali ya Tanzania kuwarejesha shule wanafunzi wa kike waliokatisha masomo yao kutokana na kupata ujauzito wakiwa masomoni. Mwandalizi na msimulizi wako naitwa Martin Nyoni. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa na uwe na wakati mwema.